Mtu akiniletea kitu nilikuwa sema siwezi kusema siwezi.
Mpaka uhangaike nacho, yani mpaka iishe.
Yeah, yani siwezi mtu akileta kitu naambia hiki naweza, leta hapa. Kwa hiyo naingia mtandaoni kuangalia nitakifanya vipi, naangalia ni nani amewahi kukifanya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nasoma pale nafanya. Kwa hiyo by the way mimi ile role model kama role model
ya
kwenye mziki naweza nikasema nampa labda inspiration zake Ruge, kwa sababu
Mutaba, Mutaba, Mutaba.
Mutaba nampa big up kwa sababu naweza nikasema pia ni role model kwa sababu kuna vitu amefanya, ila mi nataka nifanye alipoishia yeye, nianzie pale kwenda mbele.
Okay.
Kwenye mziki naweza nikasema mtu ambaye anani-inspire labda naweza nikasema ni DON JAZZ, ndio mtu ambaye nikikaa nikimwangalia hivi nasema mimi naweza nikatengeneza wanamziki wakasumbuana na DON JAZZ, kwa sababu DON JAZZ anaweka hela, anaujua mziki, anasikiza mziki, ni producer. Mimi sio producer, lakini naujua mziki. Nikisikiza mziki najua huu mzuri, huu mbaya, na ninajua mwanamziki kwamba huyu mzuri, huyu mbaya. Umeelewa?
Yep.
So for this time mtu akiniuliza kwenye upande wa mziki unataka kucompete na nani, ni DON JAZZ. Tanzania sioni. Yaani wanamziki wa Tanzania walipata tu nafasi baada ya nyimbo yao fulani moja kutrend ndo akawa maarufu. Baada ya hapo hana nyimbo nyingine. Hicho kitu ni tofauti na DON JAZZ, ni tofauti na wa Nigeria wanavyofanya. So mimi kwenye mziki wanaoni motivate ni wa Nigeria.
Yes. Eh. Okay. Kwamba unataka msanii wako kila ngoma anaachia iwe benga kama kina Rema, kina Ayra Starr.
Exactly.
Okay.
Exactly.
Okay. Funzo kubwa la pesa, yani funzo kubwa la pesa kwa kijana mwenzangu, mimi mwenyewe, mtu mwingine ambaye alikuwa anasikiliza this conversation from the very beginning to this time around. Funzo kubwa la pesa ambalo umewahi kukutana nalo na unasema kijana mwenzangu akilisikia hili litamsaidia sana, funzo kubwa la pesa.
Uliza vizuri, sijaelewa.
Pesa, mtu anaweza akawa anasema mimi I'm getting money lakini I don't see inaenda wapi. Kuna kitu ana kimistreat kwenye pesa, si ndio? So funzo kubwa la pesa ambalo wewe ulishawahi kukutana nalo ambapo huenda usingelijua usingekuwa huyu chifu ambaye ana pesa, ni funzo gani ambalo kama unaweza ukashare na vijana wenzako na sisi pia tukalijua tukalisikia?
Okay, funzo ambalo naweza nikawafunza vijana wanaotizama sasa hivi live, kama ndo kwanza anajitafuta, vitu ambavyo anatakiwa kukwepa, anatakiwa akwepe kuoa, cha kwanza asioe. Lakini cha pili, kama kuna namna hakuna ulazima wa kujenga, asijenge. Cha tatu, kama hana kipato cha uhakika asioe wala, yani narudia tena hivi, kama kuna kijana ambaye ndo anajitafuta, kitu ambacho hatakiwi kufanya, kama hana kipato cha uhakika, hatakiwi kuoa, hatakiwi kujenga, hatakiwi kuwa na mtoto.
Yep.
Labda uniulize maswali lingine hapo, ila hivyo ndo vitu kijana ambaye anajitafuta hajajipata asifanye. Yaani ndo vitu ambavyo kijana hatakiwi kufanya.
Unadhani ni kiwango gani cha pesa mtu akiwa anaweza kukiafford per month anaweza akaanza kufikiria sasa, right now I can think about having a family, wife, kids, properties kama nyumba and magari and stuff?
Hakuna pesa inayotosha Moran, lakini kijana anatakiwa kwanza kuwa na uhakika, awe na insurance, awe na biashara ya uhakika, asiwe ameajiriwa. Mtu aliyeajiriwa anaweza akaachishwa kazi na mtu na bosi wake muda wowote.
Sure.
So mimi siwezi kumshauri mtu ambaye ameajiriwa, mtu ambaye hana uhakika, hana biashara ya uhakika. Hata kama kapata leo milioni 100 pap, hatakiwi kuoa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa sababu utakapooa tayari unakuwa hauko free, hauko. Umeona mfano maisha ninayoishi mimi sasa hivi, nakuwa uhuru kwenda nchi yoyote, nakuwa uhuru kusafiri kwenda popote, hakuna mtu ananiuliza.
Yep. Yep.
Nina uwezo hata wa kudisappear na hakuna mtu yoyote ambaye atanitafuta kwa sababu sina family.
Yep.
Lakini ningekuwa na familia tayari ile familia inakuwa inanizuia, kuna vitu siwezi kufanya kwa sababu nina mtoto na mke. Umenielewa sijui?
I get you.
Pia kuna nafasi za biashara, kuna nafasi za vitu nimezipata kwa sababu sijaoa. Kama ningekuwa nimeoa, ina maana nisingezipata, na hata ningezipata nisingezifanya kwa sababu ningekuwa nahofia mke na mtoto. Si umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo kama kijana mwenzangu Morant, sikushauri uoe. Kuwa na mahusiano sio issue, kuwa na mahusiano hata 10, lakini usioe.
Okay.
Yaani usiwe na mzigo. Watu wengi wamefeli kwa sababu walioa. Na yani watu wengi mimi naowajua wamefeli kwa sababu walioa. Yaani hata hapa nilipo mimi leo hii, kuna muda mwingine pia, ushauri mwingine wa mwisho, kama ni kijana unajitafuta, hutakiwi kumsikiliza baba na mama yako wanachokuambia unatakiwa kufanya, kwa sababu baba na mama wao tayari maisha yao yashaisha, ndio maana yani washazeeka. Hutakiwi kuwasikiliza wazazi, kwa sababu kila mtu kichwani kwake ana vision ya maono alionayo yeye. Wazazi wetu kipindi wanaishi hakukuwa na Twitch, hakukuwa na TikTok, hakukuwa na Instagram, hakukuwa na YouTube, hakukuwa na Facebook.
Sure. Yep.
Hiki ni kizazi kingine tofauti. Kwa hiyo unapomsikiliza mzazi wako, it means una plan kufail. Mfano mimi wazazi wangu waliniambia natakiwa nioe mwanamke ambaye kuna mwanamke alinisingizia kama nimempa ujauzito. Ujauzito haukuwa wangu na nilikuwa najua. Akanisingizia. Wazazi wangu walipigana kwa sababu wao ni wachungaji, wakawa wananilazimisha nioe.
Yeah.
Wakaniambia wananipa mji, sijui nitajenga kageto kamianzi pale, nitaanza maisha na mwanamke wangu. Nikamwambia nyinyi msiniletee usenge. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Nilikataa kata kata, yani nilimeza mpaka mawe kukataa kuoa.
Yep. Yep.
Na ndo kitu ambacho kimenisaidia kwenye maisha yangu mpaka nimekuwa hapa. Yaani kilichonisaidia ni msimamo. Mimi Moranti nikikwambia nakusaidia, nakusaidia. Sikusaidii, sikusaidii. Ni sawa, ni sawa.
Kweli sana.
Sio sawa.